Kubwa, show ya kijanja, show ya vijana, show ambayo kila Mtanzania huwa anakaa kwa time hii anaisubiria kwa hamu sana, na ninafikiri wale watu wangu wa ukweli ambao tuna show live katika mitandao yangu ya kijamii Insta Kijiweni, Twitter Kijiweni, WhatsApp pia kwenye namba ya T Kijiweni. Tunabadilishana mawazo mawili matatu. Tunaulizana maswali, unachagua nani nikuletee ama nani ni msurprise ama nani ni kusurprise kwenye television hii ya TBC1, television hii ya taifa, namaanisha TBC1. Lakini nakumbuka last week tulikuwa na Tajiri Mfupi, ni moja kati ya vijana ambao wanacheza movie zao vizuri sana, akiwepo director wake Vincent Kigosi maarufu kwa jina la Ray. Eh bwana, pia nilikuahidi kwamba wiki hii nitakuwa na msanii Ney wa Mitego, lakini kwa majibu niliyokuwa na wajibu watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ney wa Mitego hatukuweza kumpata tena kwa dharura zake nyingi nyingi, mambo mengi. Amenipigia simu akaniambia, bwana BK, mambo mengi kishenzi ninayo sasa, sijui tufanyaje. Anajiandaa na kushuti video yake mpya. Utaiona hata hapa kwenye kipindi hiki bora kabisa cha T Kijiweni kwenye kali za vijiwe. Lakini pia Ney wa Mitego tutakuwa naye tu, lakini watu wakaona isitoshe kama Ney imefanya hivyo, tunaomba tuletee mtu fulani fulani hivi ambaye ni producer wake, anasababisha Ney wa Mitego sauti yake isikike vyema kabisa, sauti yake isikike vizuri kabisa kwenye media tofauti tofauti ikiwemo hata TBC1. Si mwingine ni, nafikiri utakuwa unajua kwamba ni nani namzungumzia. Huyu ni T Touch maarufu kwa jina la Mr T. Leo hapa nimemtembelea sehemu yake ya kazi, lakini katika sehemu yake ya kazi hii kuna vijana wapo ambao pia ni wasanii wa muziki huu wa kizazi kipya maarufu kwa jina la BG, inamaanisha Bongo Flava. Kuna vijana wengi wapo, lakini kawaida ya Mr T Touch mkono wake bwana, leo atatueleza siri ya mafanikio yake ni nini. Mimi swali langu hilo nitamuuliza. Huwa nakutaga magari mengi hapa ya wasanii, nakutaga boda, yani kuna usafiri wa kila aina hapa. Sasa time hizi sijui kwa sababu ya foleni ndio maana wengine hawajatokea, lakini wapo vijana wengine ambao kila Mtanzania ama kila mmoja wapo anasubiria kazi yake itendewe haki na Mr T Touch. Lakini yeye jamaa kauli yake anakuambia yeye msanii yoyote yule anamfananisha na msanii mwingine yoyote yule ambaye ni superstar. Achagui kwamba huyu ni underground ama huyu ni superstar, akaanza kuwaweka kwamba huyu superstar kaa huku, huyu underground kaa huku. Eh bwana, hii ndio show ya Tujivinjari Kijiweni. Hapa ni kwa Mr T Touch. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Uko poa?
Da, niko vizuri sana.
Nani?
Eh bwana, D Nased Music hapa.
Dinas. Mambo vipi?
Ah, bwana fresh sana.
Uko poa? Maarufu kwa nani?
D pesa, D pesa, D pesa.
Mambo vipi?
Da, poa poa.
Uko fresh?
Niko fresh mzee.
Nani jina?
Poison.
Poison.
Yeah.
Mambo?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Watanzania wanataka kujua nani?
Ah, mimi naitwa Maburudani aka Maburudani Odali, King of Mavoko.
King of Mavoko. Tutaona hayo mavoko yako vipi. Mambo vipi?
Poa sana bingi.
Uko poa?
Niko poa sana.
Bwana nani?
Clinto B hapa ni.
Clinto B. Bwana majina yao yako poa kila mmoja hapa. Dinasi, Clinto B, Mavoko, D Pesa. Alafu wataniambia kwamba majina yao kwa nini yote yanafanana fanana ama yanawiana kufanana fanana. Jamani, ngoja niongee na T alafu nakuja. Nyie si mpo mnasubiria kazi zenu. Nataka tuzungumze naye kwanza humu humu ndani, eh? Alafu sasa baada ya hapo nitamtoa nje ili tuweze kuzungumza naye zaidi yale ambayo nimekuandalia leo kwenye show hii ya Tujivinjari Kijiweni. Maswali yako mengi nayahitaji, maoni yako mengi nayahitaji, nikiwa sambamba na Rotus Baba Shop ndio amenifanya nionekane kwa muonekano huu mzuri kwenye television hii ya taifa TBC1. Hivyo Bomba bomba. T yupo ndani.
Nivae nguo nzuri nipendeze kajusi, eti unampenda Nei basi nipe matusi, nitajitahidi nile mpaka ukoko, eti unapenda vibonge Mlisho mpoto itakuwaje ndani sitakuwa joto, maana we mwenye kibonge kuzidi hata Asha Boko. Msaga sumu unapenda swaga zake, Club Junior unapenda mauno yake, Joh Makini unapenda lasa zake, hadi Dudu Baya unapenda sauti yake. Nijichubue kama Lei, niwe mbunge ni mdisi Profesa J, niwe mdananda kama Sheti, niwe Kingwendu asitachekesha. Nijichubue kama Lei, niwe mbunge ni mdisi Profesa J, niwe mdananda kama Sheti, niwe Kingwendu asitachekesha.
Unapenda Francis Cheka, unataka niwe bondia, zile ngumi za uso wewe utanikimbia, jinsi unavyonisumbua panga pangua, lazima takubandua, lazima takubandua. Eti napenda Chidi Benz, unataka nile unga.
Niko humu ndani, nafikiri utakuwa unajiuliza huyu jamaa kumbe ameshaingia kwa Mr. T. Tumeingia, umeona, nikamkuta yuko busy, anatengeneza music za wasanii wetu wa kibongobongo, anatengeneza baadhi ya nyimbo. Kuna nyimbo nyingi sana mpya ambazo bado yeye zipo ndani kwenye mikono, zipo kwenye mikono yake. Umeona? Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo aliniambia kwa simu anaweza akavitamka leo kwenye TBC1, kwenye show kubwa kabisa, show ya vijana T Kijiweni, na maanisha tujivinjari kijiweni. Niko na Chichi Dara, niko na dada yangu hapa mrembo, atajitambulisha, kila mmoja ataongea. Tunazungumza mawili matatu hapa na T, alafu T tutatoka naye nje pale ambapo nimewaacha ama pale nilipoanzia pale kwa wasanii, na nikakwambia kwamba T yuko humu, lakini nitamtoa na ubizi aliokuwa nao. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bro? Okay.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Michongo?
Shwari kabisa.
Nasikia busy sana mtu wangu.
Bize lazima mjini hapa.
Eh?
Taishi vipi? Bize.
Mara ya mwisho nilifanya interview na Ney nikamuuliza, nianze kuhusiana na Ney wa Mitego. Nilifanya interview na Ney nikamuuliza swali la kizushi kwamba mko vipi wewe na T Touch? Ney akanijibu kivyake. Hebu na wewe labda leo wajibu kwamba mko vipi wewe na Ney wa Mitego?
Naye mimi msanii wangu tu. That's why. Inasema nafanya naye kazi nyingi kama hivyo tumetokea kuaminiana basi. Ila ni msanii wangu tu Ney wa Mitego bwana.
Nianze kwamba katika nyimbo zote umeanza kutengeneza nyimbo gani ambayo unaikubali sana?
I mean ngoma zote nazikubali. Na kwa sababu kila ngoma niliyomtengenezea ina ladha nyingine tofauti, ukisikiliza hazifanani kabisa. Kwa hiyo nikisikiliza huwaga na enjoy sababu mimi siwezi kumpa beat msanii yoyote ambao mwenyewe sijaipitisha. Nikishaipitisha ndo naweza kumpa, sababu mi hit zangu zote huwaga na create kwanza mwenyewe kichwani beat. Sijawahi kutengeneza hit ambayo msanii kaniletea, I mean idea. Naanza kutengeneza kwanza mi beat. Huwa naziamini sana fikra zangu.
Wewe unaziamini sana fikra zako.
Yeah.
Mziki wa kibongobongo huko wasanii toka na ulivyoanza kuproduce muziki nyimbo zao, unaamini wasanii wanaweza wakatoka kimaisha?
Kwa nao kina Ney wametoka kimaisha. Ney hakuwa vile alivyokuwa sasa hivi. Hata mwenyewe sikuwa hivi nilivyokuwa sasa hivi.
Ney imeanza naye muda gani?
Ney nimeanza naye 2012. Sasa hizi na miaka naye kama 5 hivi.
Mna miaka naye kama 5. Bwana, kumbe mziki wa kibongobongo unawatoa. Umeona kwamba T Touch anakuambia kwamba hakuwa hivi, lakini pia hata Ney wa Mitego nakumbuka kipindi anatoa Itafahamika. Nyimbo yake Itafahamika ndio ilikuwa ya kwanza
Haikuwa ngoma ya kwanza, ile ilikuwa ya kwanza kuhit kwa sababu ujue wasanii wao wanatoa nyimbo nyingi.
kuhit.
Na kadri alivyokuwa anaendelea ndo alivyokuwa anapiga step zaidi. Unajua kuna kutoka, I mean unaweza ukatoka na nyimbo moja tu ikakutambulisha ukahit kila sehemu, lakini kumaintain kwake inakuwa ngumu kwa sababu umekuja juu sana. Maana kwambia hata mtoto ana stage. Hawezi kuzaliwa mtoto leo hii akawa na miaka 12 au akazaliwa kubwa hilo, kujimaintain kimaisha. Umeelewa? Ndo sawa sawa na muziki. Unakuta mtu anaweza katoa hit moja kubwa lakini nyingine zinazofuata zinamsumbua. Umeelewa? Sasa ni bora ukaanza chini, tap, unapanda taratibu. Kama mimi nilivyoanza. Nilivyoanza kutengeneza, nilianza na hit ambazo yani ni kubwa lakini hazikuwa kubwa kwangu mimi kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya kikubwa zaidi ya kile ninachokifanya. Umeelewa? Ndio maana nimeweza kusustain kana natengeneza nyimbo hivyo kila siku, kila siku watu wanazielewa.
Lakini kuna maproducer wengine ambao wametengeneza moja basi moja basi, kutokana naweza kukuta labda alifumania uwezo kwa au alipata peak ya juu sana akashindwa kuimaintain. Ndio jinsi mziki ulivyo. Lakini unaweza ukapata pia peak ya juu ukaweza kuimaintain kama ilivyokuwa Diamond, Dimpoz. Lakini wengi wao wanaopata peak za juu ghafla inakuwa ngumu sana kumaintain.
Kwa nini sasa wasanii wa kibongo unafikiria wanakimbilia kushuti South Africa?
I mean tunaenda tunabadilika, hata huko South kwenyewe itafika time ukishoot South itaonekana kawaida. Ndio jinsi hata sisi wa Bongo jinsi tulivyo, yani tukishazoea kitu tunaona hey, kwani msiende Marekani kila siku South?
USA.
Unajua? Kwa hiyo ni masuala ambayo yapo, mimi naweza nikasema yapo, ni kawaida, kwa sababu hatuwezi kuwa sisi katika level moja kila siku, umeelewa? Itafika time hapo South wewe utakuja kuniambia, watu watakataa, tutaki tena South, tunataka Marekani.
Nataka maandishi matatu.
Hapo ndo atakapojulikana nani ni nani na nani ni nani.
Niambie kitu gani ambacho kipendi wa Tanzania ukaona anakifanya?
Yaani sijaelewa swali.
Kitu gani ambacho kipendi ukaona Mtanzania anakifanya?
Kitu ambacho sikipendi cha kwanza ni I mean labda mtu kuwa hajishughulishi na kitu chochote. Yaani hicho ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Nikimwona kijana mwenzangu, sasa mwanaume, nikiona hajishughulishi na kitu chochote, hicho ni kitu ambacho kinaniumiza, sababu na imagine miaka kama 6 nyuma, unajua mimi nimefanya production miaka mingi, nikaja kutoka mwaka 2012 ndio nilipoanza kufahamika kwamba kuna mtu anaitwa T Touch hivi hivi. Sasa naamini katika kila kitu ambacho mtu anakifanya ili mradi nia, lakini kuna wale wengine hapa, mimi nakaa studio hapa, kuna vijana ambao naona wanakuja hawaimbi, hawafanyi chochote, unajua wapo tu, yani ana kazi yoyote, lakini at the same time unaweza mkakutana kwenye starehe, unakutana naye.
Ney wa Mitego unapoandika mistari lazima uwe naye, sio?
Lazima niwe naye kwa sababu naye hajawahi kutungia nyimbo yoyote home. I mean idea nyingi anakuja studio tunaanza kuzitengeneza. Nachoona mimi kwa Ney, yani kusemwa ni kawaida tu kwa sababu ndo mziki wake ambao umemtoa. Yaani ni mziki ambao Ney huaga haumkatai miaka nenda rudi, kwa sababu ndo sign ya mziki wake. Ney akiimba nyimbo nyingine ana nyimbo humu kama 30, lakini akiimba nyimbo nyingine anakuwa zina hit sawa vizuri, lakini nyimbo hizi zinakuwa zina hit mapema sana kutokana na Ney ndo mziki wake, ndo shughuli yake. Yaani msanii yoyote mziki uliomtoa akirudi kuimba ule mziki lazima atafanya vizuri tu. Ndio maana unaona hata Dayna Nyange mimi nimemrudisha kwenye miziki yake ya Zuku ile, kwa sababu ndo kule alikuwa na panic anza kupiga madude mengine mengine, lakini mimi nikajua Dayna mziki wake ni na watu wanampokea vizuri. Sasa yani inabidi watu wajue saini za mziki wao, kwa sababu kama Ney kama hivyo kamsema Ray, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Ray ujue kakiki sana kipindi hiki. Unajua hilo swala?
I know.
Sio Ray yule ambaye watu walikuwa wanamjua tu. Hata movie yake inauza kinoma. Kwa sababu gani? Tayari kuna kitu ambacho kipo kina rotate, kasemwa sijui kwenye mitandao watu wanakunywa maji sijui nini nini hivyo. Kwa hiyo imemtengenezea kitu ambacho kinaweza kikamtengenezea biashara. Ndio maana wenzetu Ulaya beef inaweza ikawa biashara, kwa sababu panapokuwa na beef game ndio inachangamka, lakini zile beef za wenzetu wanakaa wana create, kwa sababu game imagine labda Mondi na Kiba jinsi unaona game jinsi ilivyochangamka, kwa hiyo watu wanakuwa umeelewa, ila kukiwa hakuna beef game inakuwa inapoa kabisa. Yaani kuna kwa kawaida watu wanatoa nyimbo sawa, lakini haina ile shamla shamla ambayo watu wakisema bwana fulani ana show sehemu fulani ikajaa. Leo hii tuvute picha kwamba Diamond na Kiba wafanye show moja Dar es Salaam hii, kitatokea nini?
Diamond na Kiba wafanye show moja Dar es Salaam hii, unafikia kitatokea nini?
Na always nyimbo nyingi za kolabo za kushirikiana watu wawili zinatokaga kwangu mimi na ndo zinafanya vizuri. Sijawahi kuona producer mwingine akitengeneza. Labda ilikuwa Makochali zamani alitengenezaga ya Madina nani, lakini ayoki kama mimi nilivyotengeneza mziki gani, nilivyotengeneza mimi huko kwenu vipi, Umeelewa? Nikatengeneza hii tena mapenzi au pesa, nikatengeneza kolabo gani tena nyingine ya kubishana bishana, sijui ilikuwa ipi, kuna nyingine yeah. I mean hizo, lakini ni nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana. Niliweza kutengeneza nyimbo tatu za kubishana na zote zikafanya vizuri.
Lakini na wewe unaimba.
Mimi kuimba naimba kitambo, sio leo tu.
Kwa nini unaimba bwana T? Hebu niambie. Huku kuna na mimi nianze kuimba bwana. Kwa nini unaimba?
Hamna, unajua mimi sija sema kwamba naimba kwa sababu nataka niache production au nini. Sometimes hata P-Funk mbona alikuwa naimba. Wewe ulikuwa uoni nyimbo za P-Funk?
Naziona.
Sasa kawaida tu Komorieni wote walikuwa wanaimba. Na mimi nimeamua tu nitoe wimbo wangu basi.
Kitu gani ambacho ukipendi kwa T?
Da, ni kitu ambacho sikipendi. Labda nilikuwa sikipendi.
Sasa hivi unakipenda.
Lakini sasa hivi karekebisha.
Hebu kitaje.
Kuna kipindi alikuwa anatumia unajua yale mambo yetu yale.
Sasa hivi umeacha?
So nimeacha, sinywi tena
Unywi kabisa.
kabisa na sitakuja kunywa tena. Imetokea tu nikaamua kuacha.
Bwana mzee, jamaa anasema anywi na hata kuja kunywa. Usiniulize ni kitu gani hicho. Kitu gani ambacho unakipenda sana kuona T anakifanya mbele yako?
Mimi napenda sana kumwona kwanza akiwa na furaha. Unajua T akiwa na furaha anafanya kazi vizuri. Tofauti akiwa labda na stress, akiwa na stress hawezi kufanya kazi.
Ah, bwana anasema anapenda T akiwa na furaha. Hivi hebu jiulize, mtu kasema kwamba mimi napenda kumuona BK akiwa na furaha, alafu ni mrembo. Kuna nini hapo? Hebu niambie. Hebu niambie sasa kitu gani ambacho unakichukia ukiona T anakifanya?
Pombe.
Ah, ukamuiga huyo eti
No, sijamwiga. Unajua pombe sio nzuri kwanza. Ingawa watu wanapenda kunywa pombe, lakini unajua ukizidisha kunywa sana pombe, hata kufanya vitu vyako tena, yani kupangilia mipangilio yako inakuwa ngumu sana, kwa sababu muda mwingi unakuwa umekunywa pombe. Kwa hiyo nashukuru mimi pia sasa hivi amepunguza, sija ameacha kama anavyosema, but nimefurahi kama ameacha pombe. Yeah.
Ameacha pombe.
Yeah.
Okay. Mimi nataka T uniambie hapa sasa hizi ulikuwa na shughuli gani, alafu tutoke nje tukapige story, tumalizie story mbili tatu. Wale naamini kwamba kuna vitu ambavyo unawaboaga lakini wanaogopa kukuambia ama wana wasiwasi kukuambia. Sasa nataka leo haya maswali nitakao wauliza. Mimi najua tamtega tu Mtanzania mpaka aropoke. Kuna mwingine anaweza kukwambia mimi sipendi T anafanyaga hivi. Nisikie tetezi kwamba T aga anawafukuzaga hapa, mtu ukija ovyo ovyo anashika lungu anakukimbiza. Sasa kule nafikiri watu watafunguka. Nitatega tega maswali mpaka watu
Sijawahi kumkimbiza mtu bana, sijawahi kumkimbiza mtu. Unajua sisi tunafanya biashara afu biashara yetu ngumu, yani ngumu sana. Kwa hiyo wewe umfukuze mtu tatizo sana. Mimi huwaga na waendo sana hawa wasanii wachanga sababu wengi ndo nafanya nao sana kazi. Mimi nafanya kazi na wasanii wakubwa wachache. Naona hivyo kama hivyo wanaongezeka mmoja bana, na msanii nikifanya naye kazi huwaga yani mara nyingi kutoka kwangu inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kila napomuongeza mtu anabaki kuwa katika sababu ya vile ambavyo mimi nakuwa naishi nao. Yaani siishi na mtu kama producer mwingine, unajua. Sisi maproducer ukishafikia level ya kupata labda jina kama nilokuwa nalo mimi inakuwa tatizo. Unawavimbia watu nini nini. Hiyo inakuwa tatizo kidogo, lakini tofauti na kwangu mimi, mimi naishi na watu wengi sana, naishi nao vizuri sana kwa sababu ndio naofanya nao biashara na waheshimu. Hata kama mtu labda katokea nikamchelewesha kazi yake, hata mind kwa vile ambavyo mimi nakuwa na mtreat au akiniuliza kuhusu kazi yake jinsi ninavyokuwa namjibu, producer mwingine anaweza kapanic. Ah bwana, nimeshakwambia hivi na hivi na hivi, mtu anakuwa anajisikia ah, kwa nini kanijibu hivi? Lakini hiyo kitu mimi huwa sina, huwa na heshimu sana mtu akisema T, nataka kufanya kazi na wewe. Kwani kuna maproducer wangapi? Maproducer wapo kibao, lakini mtu anakuchagua wewe, ameshaona ba nikienda pale bwana kitu changu kitakuwa sawa. Sasa kwa nini umnyanyase mtu katoka huko na miguu yake, kaja kakuletea hela, alafu uanze kumfukuza tena?
Alafu mfukuze na lungu. Jamaa wakimbizi na malungu bwana. Na nimeambiwa ni mtaalamu wa vinanda, nataka unipigie kinanda.
Kitu kimoja ngoja nikwambie.
Yep.
Mimi watu wengi hata maproducer wengi wanadhani mi studio ni simple studio, lakini ni studio kubwa Tanzania na ndio inanifanya mimi kuwa fulani. Mziki ni ujuzi wako kichwani. Kuna watu wana vyombo vikubwa zaidi hata hivi, lakini hakuna kinachofanyika.
Again, hamna kitu.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninajua nini nafanya, ndio maana nimeamua kuweka studio yangu simple. Watu kikubwa wanachoangalia ni uwezo, zile kazi. Nadhani wanaosikia kazi, jamani, hii ndio studio yangu na ndio mambo yote yanaishia hapo. Hit zote unazozisikia hakuna imetoka wapi imeenda wapi, ni hapa. Hamna sehemu nyingine yoyote.
Na urudi biti ukopi na kupesa.
Na sirudi, sikopi na kupaste. Sikiliza kazi zangu zote, hakuna kazi inayofanana beat hata hii
Ngoja nikuulize swali la kizushi. Una ngoma ngapi mpya za wasanii wote kwa haraka haraka maximum? Ngoma mpya ngapi una?
ambazo zimetoka.
Ambazo hata ziko ambazo hazijatoka.
Humo ziko nyingi sana, tusiongee.
Kama 200 zinafika.
Kuna sasa 200 mzee, unataka usikike wewe tu, kuna watu wengine.
Yaani tujumlishe kwa wasanii wote 200 zinafika.
Yaani kwa wote sijui underground sijui nini. 200 zinafika, ziko nyingi sana.
Ndu, hebu mimi nataka tutoke nje sasa.
Kwa wasanii wakubwa zipo ngoma kama 7 hivi.
Kama 7. Okay.
Na bado kuna wengine na mpango nao kufanya kazi kama Ommy Dimpoz.
Wakati tunatoka nje, naomba uchague nyimbo video ambayo unaweza uka enjoy hata ukiiona, ili pale tunaenda kupiga story na washikaji. Baada ya video kuisha hiyo, ni video gani ya nyimbo gani ambayo unaikubali iwekwe saa hizi watu waitazame, alafu tutoke nje tukapiga story na washikaji. Nataka niwape challenge kidogo washikaji wa kuulize ulize maswali mawili matatu.
Okay, napenda sana video ya Fid Q. Inaitwa Walk It Off.
PDQ.
Ya Fid Q na Taz nadhani, featuring Taz. Na ikubali sana the way jinsi ambavyo imedirectiwa, mazingira ya video, wimbo wenyewe kiujumla, lakini video nimeipenda sana.
Walk it off, walk it off, run, walk it off. It could have been ladies, it could have been beer, it could have been fighting, it could have been work, it could have been anything that you do, child. Walk it off, run, walk it off, run.
State of shaking like a shitting dog or losing your tooth, dude. Rather than the rap and go spit in that booth. Anything can happen when you're feeling unusual. Better to be happy than be plastered and bruised. Ooh. Biashara sana ukodoro kifuko. Tasimama kamnara ukiacha vituko. Takwacha imara kama mnyororo wa milupo. Hakika giza totoro ndo ishara mapambazuko.
It could have been ladies, it could have been beer, it could have been fighting, it could have been work, it could have been anything that you do, child. Walk it off, run, walk it off. It could have been ladies, it could have been beer, it could have been fighting, it could have been work, it could have been anything that you do, child. Walk it off, run, walk it off, run.
It off on it no more. The cops on the hunt, you got a hit and you're so cold. The Pablos and the Narcos are formal. Bros like Warner, so the options are platter or plumber. Hauna love back kama Starsky, na hauna thug love kama Paki. Nyumba njaa ukisizi unapata zero. Dunia vichaa mwehu ndo chizi pia ni hero.
It could have been ladies, it could have been beer, it could have been fighting, it could have been work, it could have been anything that you do, child. Walk it up, run, walk it up. It could have been ladies, it could have been beer, it could have been fighting, it could have been work, it could have been anything.
TBC. This is TBC.
Walk it up, run, walk it up, run.
TBC.
Laughing and playing, caught in the vein. Lose half of your brain, chucked in the rain. Confused after the pain, not in the game. Boom, stay on your lane, walk it away.
It could have been ladies, it could have been beer, it could have been fighting, it could have been work, it could have been anything that you do, child. Walk it up, run, walk it up. It could have been ladies, it could have been beer, it could have been fighting, it could have been work, it could have been anything that you do, child. Walk it up, run, walk it up, run.
Kwa wiki hii, kwa haya yote ambayo yamekujia kwa hisani kubwa ya TBC1, mpaka hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Tujivinjari Kijiweni msimu wa pili. Usikose kwa wiki ijayo, kwa maana ya next week, katika msimu huu huu wa pili wa Tujivinjari Kijiweni tutakuwa na Mr. T Touch.
Ambapo itapatikana fursa kutoka kwa wasanii husika pamoja na wananchi kuweza kumuuliza maswali mawili matatu. Challenge zipo, usikose. Endelea kutazama TBC1 penye ukweli na uhakika. Asante.